We saa sita we. Kuja hapa.
Umesemaje wewe?
Ajo hano. Mara kwa mavisi. Mwambia boss. Kinini?
Lakini gari limekuwa na tatizo.
Ilipata tatizo gani?
Gurudumu la nyuma mkono wa kulia lilikuwa limepata pancha.
Oh, okay. Hilo gari nadhani utalipeleka service na pia liangaliwe kila kitu, yani kwa ufupi ni hivi, yani waambie mechanic angalie kila kitu kwenye hiyo gari, abadilishe kila kitu kiwe kipya, sawa?
Sawa boss.
Okay. Ma'am, si muende na Simon basi dining mpate chakula. Si tulikuwa tushakula.
Yaani siwezi kutumia chakula kwanza, nikaoge.
Ah, ukaoge kwanza.
Ajili ya safari ndefu, nina uchovu kwanza mwilini.
Okay. Simon, si utapata chakula wewe.
Ah, kuhusu chakula boss, hiyo mi lazima nile.
Ah, kaka, huyo Simon naye ana vituko sana.
Wewe umejisahau.
Ah, kwenda huko. Kwani kaka unaniacha mwenyewe?
Tulikuwa tunaenda wapi?
Ah, nenda basi.
The Right Wife. The Right Wife.
Ah, vipi? Shaniwashe kidogo mshikaji wangu.
Niambie.
Poa sana.
Ndio hivyo hivyo.
Oya. Unaweza ukagonga bwana.
Niambie sasa. Ah, niwashie sasa, mbona kama moto haupo?
Subiri kwanza kidogo. Unaona upepo, hali ya upepo nayo waga inazingua.
Upepo upo juu sana ise.
Mama, inazingua sana kinoma. Vipi mshikaji?
Niambie.
Yule dogo unamuona ona wapi? Mbona leo nimekuja?
Ah, unaongelea dogo?
Eh, kitani. Unajua mimi leo sijamkuta yani.
Ah, nipe kwanza nipige mara moja sasa, unajua tena muda.
Acha nikuwashie dogo. Mshikaji wangu.
Wewe nao unajiona sana, unaelewa hizi vitu wakati umegajuzi tu. Niambie story na dogo kwa sababu kuna nini?
Dogo waga nimemkuta.
Wewe unaona utanichelewesha hata nina hamu ise.
Washe bwana.
Wewe nipe nipige zangu. Unaona kama una mapepe sana.
Huyu hapo.
Niambie sasa.
Ndio maana nilikuwa nakuulizia dogo, umemuona vipi? Mbona kitaa kimekimya sana vile? Yaani leo mimi hata nimemalizia kuonaona hivi simuoni mtu yoyote hapa, au sio?
Unaonaje?
Dogo unaona siku hizi yupo juu, lakini tumsubiri kidogo manake mapepe si unajua yapo juu.
Kwa nafikiria hata nikimpata naweza nikagonga moja mbili tatu mimi hapa kama Arsenal, unaonaje?
Waga kawii sana kwenye kitaa kama hivyo muda.
Dada samani.
Unaniita mimi?
Eh, nakuita wewe dada samani njoo.
Vipi kaka?
Samani dada.
Bila samahani.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi na mimi? Haya, zungumza na kusikiza.
Ndiyo dada. Ni vizuri kama ungeongea kwenye gari tukaongea, maana mazungumzo yenyewe ni mazito kidogo.
Mbona hapo pako sawa kwa kuongea, alafu sio kwa hadira, panafaa.
Hilo nalifahamu dada, ila ndio maana nimekuambia kuwa nina mazungumzo mazito. Ni vizuri kama ungeingia kwenye gari tukaongelea kwenye gari.
Sawa.
Karibu.
Sawa, asante.
Sasa ukasema ila nimekwambia mambo itakuwa
Awashikaji oye.
Ah, dogo niambie.
Unasemaje babu?
Ah, we naye.
Alafu kenye mnanishangaza huu mwaka mpya tena na hizi babu.
Dogo bana, futa
Unasemaje wewe?
Alafu mnanichafua.
kidogo dogo. Piga moja, yani hapa kama kitaa yani.
Ona.
Ah, hizo takataka tupeni huko babu. Alafu sasa hii nina mihela kibao, yani imejaa mfukoni, yani kutembea na yumba yumba hii.
Unafurahisha, wewe una mihela umetoa wapi wewe?
Babu Babu unanitisha babu.
Wewe karibu kwenye kitaa njoo nikupe moja piga uende zako.
Mimi hata sikae kwa hizo, naitisha huko sofa na kalia hapo babu.
Una hela?
Alafu hapo yani inafaa kwanza jamvi munitandikie hapo
Wewe hela wapi?
Unamuelewa?
nikanyage chini alafu babu tupeni hiyo saa hiyo babu. Alafu huu mwaka mpya tena na hizi babu. Ah, au acha tu hivi niwafanyie party. Nani anaosha vinywaji huko?
Pati wewe una pati gani? Ha?
Vinywaji nani anaosha huko babu?
Dogo ana mihela.
Ah, mimi dogo.
Kawaishe babu.
Fasta chapu kidogo hapa na wai na kanyaga kubwa kubwa.
Aha, naijua hiyo.
Nini tena baba?
Naijua hiyo dogo. Sikia, mimi nakwambia naishia mara moja na kule tap kidogo. Mimi nafika hivi.
Tupa basi hiyo, tupa basi hiyo.
Subiri kidogo.
Ah, huyu kaenda.
Ah, babu tupa hii takataka babu.
Ah, mwamba subiri. Nakuja sasa
Wai bana, wai
Waisha babu.
hivi.
Ama nikuitishie ndege upae uende.
kama wai naomba hapa.
Ah, ndege tena bro.
Maana wewe sikuamini kwa kuwahi.
Sikia, mimi narudi sasa hivi.
Na usisahau zile zangu au sio?
Au sio?
Ah, wewe subiri.
Avie vyako gani babu, mwaka mpya?
Swanjua tu. Ah, sio. Au nikikuona kitaani uwaga baba.
Eti Ngoja kaoshe vinywaji sasa tupunguzie hivi.
Nafurahi eti umefika. Sasa. Sana zile zangu nitakaukiwa
Alafu nimesahau kumuitishia viatu vingine maana hivi vimeanza kunitoka jasho hivi fulani hivi.
tuone baba.
Babu nimetoka jasho panguza.
Na huku mpya.
Au acha tu nitaandika watu wengi sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana Pastor. Karibu.
Asante.
Akiwa mzima na mfunika kwa damu ya Yesu tunapokaa, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Pastor, karibu dining, pate chakula kidogo ndio tuendelee na maongezi. Karibu kiti Pastor.
Asante.
Karibu.
Sawa.
Nashukuru kwa uelewa wako, maana si wadada wengi unaweza ukawaita wakaingia kwenye gari ambapo hata wamfahamu mtu mwenyewe.
Ni kweli, maana kila mtu ana roho tofauti, sio kila mtu mbaya.
Sasa sister, kuna siku nimekuona na dada fulani hivi Maya, unamjua?
Maya? Maya huyu mmoja rafiki yangu.
Yes, huyo huyo mmoja tu.
Ah, namjua.
Sawa basi, ila nilikuwa napenda nikupe kazi.
Kazi? Kazi gani tena?
Nilikuwa nataka nikupe kazi. Nataka ukamfuatilie Maya sehemu anapoenda, kazi anayoifanya, na ikiwemo pia ukipiga picha na kunitumia.
Ndo kwanza kukutana, alafu nataka unipe kazi. Kazi yenyewe ni ngumu. Alafu isitoshe, Maya ni rafiki yangu.
The Right Wife.
Vipi Mama Dickson, ulisafiri salama?
Nilisafiri salama, nimerudi salama, Mungu amesaidia.
Nashukuru sana Mungu kwa sababu yeye ndiye kimbilio letu na amekuongoza umefika salama. Niliona ni vizuri nikutembelee, nijue hali ya hapa na mnavyoendelea, maana kuna siku nilikuja hapa nikakukosa, nikasikia umesafiri.
Nilisafiri ghafla, lakini nilirudi nikaambiwa ulikuja hapa isipokuwa hukunikuta. Nashukuru kwa kuja kwako leo.
Asante mama, ninashukuru sana kwa chakula.
Asante kushukuru mchungaji. Darkness. Darkness. Njoo toa hivi vyombo.
Be mama.
Toa hivi vyombo.
Sawa, nashukuru sana. Ningelipenda tushiriki kidogo neno la Mungu, ndipo nitoke.
Sawa sawa mchungaji, hakuna tatizo.
Ngoja tusome maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu 8 mstari wake ni wa 11. Sikia neno linavyotuambia.
Sawa, unaweza ukaendelea.
Andiko linasema, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amen mchungaji.
Sasa mama, umesikia neno la Mungu limetuambia kwamba tusimsahau Bwana Mungu wetu. Kuna watu wengi ambao Mungu akiwabariki na kuinua wanamsahau Mungu, wanasahau mahala Mungu alipowatoa. Kwa hiyo mimi ningekushauri ya kwamba Mungu alivyokubariki, angalia umejenga nyumba nzuri inavyopendeza. Kwa hiyo usije ukasema ni nguvu zako, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo usije ukafika sehemu umwache Mungu.
Na kuomba sana usimame na kazi ya Mungu na uendelee kama ulivyokuwa unaendelea hapo awali, na Mungu atakubariki zaidi. Sasa naomba tusimame kwa ajili ya ombi la mwisho. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeingia hapa, nimekaribishwa, nimekula.
Mwamba kachelewa kuja.
Ah, mimi sasa hivi nataka kuondoka bana.
Saa ngapi?
Mimi kitaa nimekaa nimechoka.
Bana, ona saa bado hajarudi babu.
Madogo siku hizi hata tambo nalo.
Nini sasa hizo mali babu?
Ah, bana, haona dogo. Vipi?
Acha tu babu. Nilienda kapata rais wa Kenya amegongwa hapo barabarani. Nikamsaidia, nikacheki mifuko, nikapata bonge ya mihela babu.
Au sio?
Kasema mimi kweli nina nguvu au?
Hapo sasa ndo tunataka babaka kama mimi waga.
Ah, ningekuwa wewe wapi bana? Wewe mlevi mlevi tungepita pita tu hivi ah. Bwana uchukue pesa ngapi baba? Mimi nikapiga gari hivi.
Ningebeba
Gari kaanguka chini, kacheki mifuko nikapata mihela sana hesabu babu.
au sio?
Yaani
Mi hata ningepata shilingi 100 ya kunyia mie tena hapa kitani wangenikoma hiyo.
mia sasa ya nini babu? Mbona tena kachelewa? Masaa yanaenda, madakika yanaenda. Yaani ona hadi mwaka unaenda kuisha babu.
Yaani mwanangu mimi hapo naondoka kitaa. Yaani nimechoka, yaani mimi sasa hivi ningekuwa napiga zangu moja kukalisha.
Unaondoka kwenda wapi babu?
Yaani hapo mimi naenda.
Ah, subiri kidogo jamani.
Au na mchongo mwingine?
Ah, mwanangu, kuhusu pesa hiyo, yani hiyo sio tatizo kwangu. Yani pesa tu mwanangu nakupea hapa, yani hapa. Sema vipi bwanangu? Shika hii na ukapotea nayo, sawa?
Ah, na wewe saa dogo, hii hela ndogo. Mwenzangu kampa shilingi hela sijui nyingi, wewe unanipa hela kidogo, acha sasa inatosha nini?
Babu, chukua hiyo, siku nyingine utaniomba babu. Ah, unanifelisha wapi babu?
Washikaji mko tu hivyo, haina shida, haina shida.
Waisha basi, usije ukaniangukia hapa chini.
Ipo siku moja tutaonana, ila basi.
Sema vipi? Poa.
Poa tu hivyo, naenda zangu.
Kawaishe basi huko usije ukaanguke.
Haya, hizo zenu haya.
Sawa fresh. Wewe simama hapo. Shika chupa yako babu, usije.
Ah, sawa sawa. Sawa, chupa naletea ina
Bwana huko bwanangu.
Mko hivyo sasa hivi bwana.
Kapotea kaka. Chelewa huyu mwamba. Sikutegemea kuwa atachelewa hivi. Lakini ndio hivyo basi. Maana ninasubiri hapa, maana hapo naenda huko, hapo nitamshika. Hela sinayo. Hapo nitamshika.
The Right Wife. The Right Wife.
Nashukuru sana mama, mimi naomba nikuache nione wengine pia.
Asante sana mchungaji, ila kabla uondoke, kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe tuongee.
Sawa, unaweza tukatoka ukaniambia nikienda.
Sawa mchungaji. Sasa mchungaji, nilikuwa naomba nikushirikishe kwa hili.
Ehe. Ehe.
Kuna jambo nataka unisaidie hapa nyumbani mawazo.
Mhm.
Kwa huyo kijana wangu Diki, naona umri wake umefika wa kuoa.
Ehe, sasa ulikuwa unatakaje?
Nataka aoe yule binti Maya.
Maya yule mwimbaji kwaya.
Ehe, huyo huyo mchungaji.
Nafahamu hilo, ila sina nia mbaya na Maya. Nataka tu kumfahamu zaidi, ndio maana nakupa hiyo kazi, na pia nitakulipa.
Kunilipa?
Shika hiyo kwa ajili ya vocha,
Hizi za kwangu?
za vocha tu. Endapo kazi yangu ukifaulu kuifanya, nitakupa pesa zaidi ya hizo.
Haya basi, kazi yako nitakufanyia.
Sawa, sasa ni vizuri pia namba yako ningeipata hapa.
Hii tayari.
Jina uliniambia?
Sasa Liz, hii kazi tumeifanya si tukiwa wawili. Ningekuomba sipendi hata rafiki yako asilijue hilo. Umenipata?
Sawa. Haya basi kwa
Sawa. Vipi kuhusu wazazi wake?
Kwa hilo pasta, hata wazazi wake nimeshawajulisha.
Asante kwa taarifa hiyo mama, ila ningependa nionane na familia hizi mbili, wakiwemo hawa vijana wetu.
Sawa sawa mchungaji, hilo halina tatizo.
Asante sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amina.
Kuwe na amani ya Yesu.
Amina.
Oya soja, vipi?
Mwizi, mwizi.
The right wife. The right wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe.